Asili ya mema, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni utimilifu. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu unijulia mapenzi, imani, tumaini, amani, radhi, hapana mbinguni. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Uika imara kazi yake ndani, uongezeka neema, ashindwe shetani. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ulishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Napaza wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu.
Kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe roho wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuamania, mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha. Nakutaka mpaji, vyote napata kwako, ninapomuhitaji, utanijazi vyako. Wanyonge wape nguvu,
Ukiwa umesimama hivyo, mimi naomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu. Na jioni ya leo Baba wa rehema, watakatifu wako wakiwa katika Baba harakati ya kuhitimisha mfungo wa 23, neema yako iwe pamoja nasi jioni ya leo, na Baba katika maombi ya kuhitimisha, jina lako likipata kutukuzwa, mapenzi yako yakiendelea kutimizwa katika maisha ya watakatifu wako waliye Baba tesa nafsi zao, waliye Baba wa rehema tesa nafsi zao kwa ajili yako Bwana, maana mambo mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Nami natukuza jina lako na neema lako jioni ya leo Bwana. Neema hiyo Baba itamie taifa letu Baba kuelekea uchaguzini Bwana, na Baba wa rehema, amani yako ikipata kutamalaki na gusa Baba wa rehema na Afrika Mashariki na Afrika yote, gusa na mataifa yote ambayo bado wako katika dimbwi Baba wa rehema ya virusi vya korona. Tunalitukuza jina lako kwa ajili ya kutuepusha na janga hilo. Baba, imekuwa shwari kuu katika taifa letu la Tanzania. Baba, iendelee kuwa shwari kuu Baba katika mikoa yote, wilaya zote, kata zote, tarafa zote Baba, hata vijiji vyote na makabila zote. Tunalitukuza jina lako Bwana, kwa kuwa wastahili Baba kutukuzwa, na katika jina la Baba, na mtu mmoja aseme amen. Basi nakuomba ukae katika uwepo wa Mungu. Tunaendelea na mfungo, na mfungo wetu ya leo imekuwa ni mfungo wa 23, lakini tukiendelea na kipengele cha kuomba kwa ajili ya baba, lakini pia baba zetu. Huwezi ukasema baba mzazi pasipo kusema habari ya babu zako. Lakini lugha ya Biblia, babu, neno babu haipo, neno mjukuu haipo, bali kuna neno baba zako ama baba yako. Sasa babu wa baba yako anajulikana kama baba yako. Babu yako anajulikana kama baba yako. So unapoomba katika msingi wa neno la Mungu, unatakiwa ujue ya kuwa baba zako walitenda mabaya, babu zako walitenda mabaya. Lakini tuliona ya kuwa neno baba ni neno inalotumika kwa ajili ya mababa, babu zetu, ambayo kutoka kwao baba alipatikana. Lakini tuliamua turudi mpaka kizazi cha ngapi? Kizazi cha kwanza, lakini sisi tukiwa ni kizazi cha saba. Sisi kama kizazi cha saba tukiwa na maana ya kuwa kizazi cha saba ndicho kilichorithi ahadi za Ibrahimu ambayo Mungu Baba alipata kumuahidi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ya kuwa nchi hii. Hiyo ni baada ya Ibrahimu kutoka katika ndugu na jamaa zake na kutembea kupita katikati ya Kanani mpaka kufika Shekemu, na hatimaye akamjengea Bwana madhabahu pale, na pale Bwana akasema naye ya kuwa nchi hii unayeiona nimekupa wewe na uzao wako. Lakini yeye kwa kupewa yeye mpaka anakufa alimiliki tu nini? Alimiliki tu yani sehemu ya kuzika iliyojulikana kama Makpela, ikiwa ni sehemu aliyenunua kwa fedha zake. Inawezekana yale Mungu aliyekusudia katika maisha yenyu, baba zako walionja tu hata haijafikia robo, lakini leo tunataka, leo na Jumapili tunataka tuonje, yani turithi vyote tulivyotakiwa na kurithiwa na wana ukoo wa baba, vyote vilivyotakiwa kutimia katika maisha yetu. Saa ingine wewe ni Yusufu kwa familia ama ya ukoo wako. Kama wewe ni Yusufu, basi unatakiwa wewe ndio uwe njia kuwapigisha hatua. Kuna wakati mwingine kuna dhiki nyingi kwenye ukoo wa baba yako, ama kuna ukata mkubwa sana, kwa sababu Yusufu amekataa kwenda Misri. Yusufu alikwepa kwenda Misri, lakini mimi nitaamrisha Yusufu aende Misri kiroho, ili ndugu zake wapate chakula kutoka kwake, ndugu zake wapate baraka kupitia kwake. Kuna wakati mwingine ndugu zako hawezi kupenya kwa sababu wewe ndio umebeba funguo za upenyo. Sema funguo za upenyo za familia yangu, ukoo wa baba na baba zangu niliyepewa na Mungu Baba, leo naianza kuitumia kufungua milango yote kwa ajili ya ukoo wa baba, kwa ajili ya koo za baba zangu na familia zao.
Funguo za upenyo, familia yangu, kwa baba zangu niliyepewa Mungu Baba, anza kufungua milango
Jinsi Yusufu alivyouzwa Misri utumwani na Bwana akamuinua utumwani, nami niliuzwa utumwani na Bwana akaniinua kupitia mwana wake aliyetoa uhai wake na kutununua kwa damu ya gharama, nami niinuliwe katika jina la Baba, nami niwe baraka kwa familia yangu, Waliyekosa kazi, mimi nifanye wapate kazi.
Bwana
Waliyekosa wokovu, mimi ni nuru ya kuleta wokovu kwenye familia ya baba, nami nifanye watu wale na kushiba kama Yusufu alivyofanya ndugu zake wakala na kushiba, na katika yeye njaa haikupata kuangamiza ukoo wa baba yake, na hakika yake wakawa na sehemu iliyo njema katika maisha yao, katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Bila shaka Yusufu, mabaya yaliyopangwa kinyume naye ndiyo yaliyempeleka kwenye hatima yake. Mabaya yaliyopangwa kinyume nawe ndiyo yaliyekufanya uende kanisani kumtafuta Mungu ama uwepo katika wokovu. Watu wengi hatukwenda makanisani kwa sababu ya furaha. Watu wengi hatukwenda makanisani kwa sababu tulistahili kwenda. Tulienda kanisani hata kwa kulazimishwa. Wengine tulifungwa tukienda makanisani, wengine tuliburuzwa tukienda makanisani, wengine mabaya yalitufanya twende kanisani. Sema namshukuru Bwana kwa ajili ya watesi wangu, maana wamenifanya nitafute uso wa Bwana na kumjua Baba wa mbinguni aliyeniumba.
Namshukuru Bwana kwa ajili ya watesi, maana amenifanya nitafute uso wa Bwana na kumjua Baba mbinguni
Baba wa mbinguni, usiniache kamwe, uwe pamoja nami, uikumbuke ukoo wa baba na baba yangu.
Baba
Kumbuka baba zangu waliyetenda mabaya na kumfanya Ibilisi kuwa baba yao. Ibilisi ni baba wa wenye dhambi, ni baba ya watenda dhambi. Baba zangu wakatenda dhambi pamoja na baba yangu, na Ibilisi akafanyika kuwa baba yao. Lakini mimi nimetenda mema, nimempokea Bwana na kumfanya kuwa baba yangu. Kupitia mimi wote wawe wana wa Baba wa mbinguni, maana kupitia mimi wote wamjue Bwana. Niwe nuru ya kuangaza katika koo ya baba zangu, katika jina la Baba milele. Na mtu mmoja aseme amen. Tunahitaji neema ya kuinua familia zetu. Kuna wakati mwingine wewe hujafanikiwa kwa sababu Mungu alivyofungua bomba la baraka kuja kwako, wewe ulikuwa mchoyo, ukakataa hata kuongea na ndugu zako, ukakataa hata kuwapigia simu, ukakataa hata kuwatumia hela ya kula, ukakataa kutuma hata hela ya watoto wa ndugu zako kwenda shuleni. Wacha nikwambie, ingekuwa vipi kama Yusufu angekataa kuwasaidia ndugu zake? Unaposoma Mwanzo sura ya 50, Yusufu baada ya kifo cha baba yao na kwenda kuzikwa baba yao, wanaogopa ya kuwa Yusufu atabadilika na kuangamiza, lakini Yusufu anawaambia hivi, msiwe na hofu, maana haya yalifanyika ili mpate nini? Mpate kuishi, maana kama nisinge huku njaa ingepata kuangamiza. Sasa hebu tuone kipengele kingine ambacho ni kuhusu baba. Nilisema kuwa pia neno baba inatumika kwa ajili ya mkuu. Umeona mtu mkuu ama mtu ambao ni mzee pale katika eneo lako la kazi ama eneo unakokaa, bila shaka ukikutana naye unaweza usimuite mzee, unaweza ukamuita baba. Sasa umeona kuna wakati mwingine umeita mtu ambaye ana muunganiko na ufalme wa giza ukamuita baba, lakini unapomuita baba ikawa umeunganika naye. Kuna wakati mwingine mkuu wako wa kazi, na wakati mwingine mtu tu kama mtumishi wa Mungu uliyekuwa chini yake ukamuita baba. Lakini sasa kama ulimuita baba alafu yeye alikuwa mzinzi, bila shaka ina maana nawe ulirithi nini? Uzinzi. Kama ulimuita baba alafu alikuwa ni mtumishi wa shetani, yeye alikuwa amevaa ngozi nini? Alikuwa ni mbwa mwitu lakini amevaa ngozi ya kondoo. Ina maana na wewe umefanya nini? Na wewe umekuwa katika msingi huo, maana watu wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo kupatana. Sema kama kuna mtu yoyote niliyekuwa na ukaribu naye, ama ya kikazi ama ya ujirani, nami nikamuita baba kwa sababu ya ukuu wake ama kwa sababu ya uzee wake, lakini alikuwa na muunganiko na adui shetani, Ama na madhabahu ya mabaya, nami nikaunganika naye, ninajitenga naye, maana ninaye mkuu wangu aliyetoa uhai wake na akamwaga damu yake ya thamani, ili mimi nipate kuokolewa, nipate kukombolewa, mimi na ndugu zangu, mimi na jamaa zangu, hata katika ukoo wangu, hata katika familia yangu, hata katika kijiji changu, hata mkoa wangu ama wilaya yangu. Kama kuna mtu yeyote mdomo wangu ulitokea ukamuita kama baba, akawa na muunganiko wa vifungo ama muunganiko wa laana. Maana imeandikwa watu wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo kupatana. Kama nilipatana na mtu kikazi, naye akawa baba na mabaya akapenya kupitia kwake na kufikia mimi, najitenga na mabaya hayo yote kwa jina la Baba wa milele. Najitenga na mabaya yote yaliyetoka kwa wakuu wa nchi, waliyetoka katika wakuu wa mikoa, waliyetoka katika wakuu wa wilaya, waliyetoka katika wakuu wa kata na tarafa, waliyetoka katika wakuu wa kijiji chetu, waliyetoka katika wakuu wa kazini kwangu, ama eneo langu la kusoma, eneo niliyepata elimu, niliyekuwa na watu wazima na wazee, nami nikawaita baba. Ninayafuta maneno yangu, maana imeandikwa kila moja ametengwa kwa kinywa chake. Nilitegwa kwa maneno ya kinywa changu ya kumwita mtu mkuu baba, ya kumwita kiongozi baba, hata kiongozi aliyekuwa na maadili aliyemomonyoka nikamuita baba, na yale maadili ya mabaya yakapata upenyo kwangu. Ninayang'oa kwa jina la Baba wa milele, ninayaondoa kwa jina la Baba ya milele, ninaibadilisha jina la baba wa ukuu ama baba kiongozi na kufanya iwe ni baba ya Baba wa milele, achukue nafasi ya kila niliyempa jina la baba katika maisha yangu, na ikafungua milango kwa ajili ya magonjwa, ikafungua kwa ajili ya upenyo, ikafungua milango kwa ajili ya mabaya, ikafungua milango kwa ajili ya balaa, ikafungua milango kwa ajili ya nuksi. Ninakataa neno baba kwa wakuu wenye mabaya, kwa baba wazee wenye mabaya. Ingawa kuna wazee wenye hekima na busara, baba hao kama niliwaita baba, basi ile hekima na busara yao baba iwe sehemu ya maisha yangu, na katika jina la Baba wa milele. Mtu mmoja aseme amen. Soma haraka haraka Waamuzi 17:10. Naenda haraka haraka, alafu nitahitimisha Jumapili kwa mwendo wa hatari. Siku ya Jumapili tutaivuruga sana ulimwengu huo, sehemu zilizobaki zote zitapata kutoweka, lakini hata leo tutakamata maeneo. Wacha nikwambie, watakatifu wa Bwana, dunia hii asikudanganye mtu. Usione watu, usione mtu yupo yupo tu. Kuna watu lakini hujawahi kumwona anatoka anaenda kufanya kazi. Yeye anapata fedha zake wapi? Anapata fedha zake wapi? Mwingine yeye alikuwa anauza watu, huwezi kujua. Mwingine alikuwa anauza ngozi ya watu, mwingine alikuwa anachinja watu, mwingine usiku ni mwanaanga wa kutisha na kwenda kuvamia watu. Kuna wezi wa kichawi, kuna waporaji wa kichawi, kuna watu wengine wanaibiwa kwa njia ya mazingara. Hujakutana na mtu lakini pesa zimepotea. Kuna watu wanaingia kwenye duka lako wanachukua vitu. Saa ingine unaweza kumgombeza mfanyakazi lakini pesa zinapotea kupitia mazingira tata. Kuna kababu ambayo anakuja kusanya vitu, anakuja kufanya shopping bila kulipa. Sema kuanzia leo, nyumbani kwangu, kazini kwangu, ama kwenye biashara yangu, ama eneo lolote naye nihusu, iwe shambani, iwe kwenye kiwanja changu, ninaweka ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu kuzuia kila baba niliyemuita baba, lakini kawa ni mtoto wa shetani aliyeunganika na ufalme wa giza na kupata kupenya katika maeneo yanayenihusu.
Kuanzia leo, nyumbani kwangu,
Ninafunga kwa jina la Yesu wavamizi wote usiku, wezi wote usiku, wadokozi wote usiku, wanayekuja usiku ama nyumbani kwangu ama kwenye kazi yangu ama kwenye biashara zangu, wanayekuja kuchukua fedha kupitia mazingira tata, ninawafunga kwa jina la Baba wa milele. Inawezekana mimi nimetegwa kwa maneno ya kinywa changu, maana niliunganika nao na kuwaita baba, Ninayafuta kinywa changu kwa jina la Baba wa milele. Mtu yeyote asipenye na hataka yake, hata kama ni muunganiko wa baba wa kishetani, ninaiondoa. Kama nilikwenda kwa mganga niliyemuita baba, lakini alikuwa baba wa mabaya, akaniunganisha na mabaya. Ninajitenga na mabaya kwa jina la Baba wa milele. Inawezekana nilimuita hata kama ni mume baba, lakini yeye ndani yake ikawepo babu aliyepewa jina lake, na hiyo roho ya babu ikaunganika nami na kunifanya mabaya, kuniingizia magonjwa, kuniingizia sura bandia, kuniingizia roho za ajabu. Ninakataa kwa jina la Baba wa milele, ninang'oa mabaya yote kwa jina la Baba wa milele, katika jina la Baba wa milele. Na mtu mmoja aseme amen. Wacha Mungu, acha nikwambie, si tu watu wazima wakuu wanaitwa baba. Hujawahi kuona kabibi fulani kanakuama kanakuita baba baba, kabibi kazee, wala una ndugu naye, lakini kanakuita baba. Kama nini mpaka ananiita baba? Wewe mara ngapi uliitwa baba wewe ukiwa mdogo? Mara ngapi uliitwa mama? Mara ngapi uliitwa mke wangu? Lakini wewe bado ni mdogo. Mara ngapi uliitwa mume wangu? Lakini wewe ni mdogo. Kabibi kale kalikuita wewe mume wake, hatimaye kakuita na baba. Muunganiko huo. Usione vitu vinavyosemwa hapa duniani vinayo maana. Hata chizi anayeongea anayo maana kwenye maneno yake. Unaweza kupuuzia maneno ya chizi, lakini yana maana 100%. Maneno yanayoongea mtu ambaye ni mwehu yana maana 100%. Maneno yanayoongea mchungaji yana maana. Maneno yanayoongea mtu yeyote, hata mtu anayeongea kwa ishara yana maana 100%. Ndio maana usipuzie maneno yanayoongeleka. Maneno unayosikia kwenye masikio yako, hakika yake uyachukulie kwa umakini, maana maneno hayo saa nyingine ndio mlango wa mabaya aliyekupata. Utaona, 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 ona, utaona, alafu kaondoka zake. Mtu mwenyewe anijia, alafu utaonaje? Nitaonaonaje? Mbona sina muunganiko naye? Usinyamaze, usitunge ujauzito wa mabaya. Kataa pale pale, sema sitaona mabaya kwa jina la Yesu. Na wewe usione mabaya kwa jina la Yesu. Ninakubariki na kufungua wewe. Mimi nisione mabaya, wewe usione mabaya maradufu kwa jina la Yesu. Anakuambia kwa hata yeye mwenyewe atakwenda akitikiza kichwa akisema hapa hapa imekula kwangu, maana nilijua nimewin lakini sijawini. Kuna kitu Mungu amenifundisha mimi. Wacha nikwambie, duniani hapa kila kitu unachokiona kinayo feki yake. Kila unachokiona. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu nikitembea mahali nikaona mjusi nikakosa amani, natamka neno la imani pale pale, nasema katika jina la Yesu, mabaya aliyepandwa katika mjusi, najitenga na mishale yako kwa jina la Yesu. Ewe mjusi, uwe mjusi kweli kuanzia leo katika jina la Yesu. Nakwenda, ile mishale imetoka. Natembea, nimekutana na mtu nimekastuka moyoni mwangu, nasema katika jina la Yesu, alama ya mwili wangu imenionyesha kuwa kuna hatari. Hatari hiyo naifunga kwenye ulimwengu wa kiroho isidhihirike kimwili kwa jina la Yesu. Mabaya yote yaliyotaka kuunganika nami, mimi ni moto kwa jina la moto na kwenda zangu. Umeona mtu mzuri utakuwa na furaha. Umeona mtu umesikia nywele zinasisimka zinasimama, kuna usalama hapo. Jifunze kuelewa nini alarm ya mwili wako. Mungu ametuwekea alarm. Umekutana na nyau yuko kwenye harakati zake na anakwenda, ukastuka. Kwa nini usituke kuona nyau wakati nyau wewe ulikuwa nyumbani kwenu mlikuwa unafuga nyau? Huyo nyau si nyau wa kawaida. Mwambie nyau, nenda na za kwako. Za kwako zinifuate kwa jina la Yesu. Ondoka zako na wewe. Lakini usihisi tofauti kwenye mwili wako ukashindwa kutamka neno la imani, ukanyamaza. Unaweza ukasikia ndege, unaweza ukacheka usiku. Bwana, ndege usiku anafanya nini? Ndege anafanya nini usiku wakati ni wakati wa kulala kwa ndege? Ndio maana mimi sinyamazi. Nasema wewe, eneo hili ni eneo la nuru.
Nuru imefika katika eneo hili. Yaani nisisikie sauti yako tena kwa jina la nini? Kwa jina la njiwa. Naongea kimchezo mchezo hivyo huwezi kumsikia. Mtu yuko hapa alisikia juzi nikimwambia ndege fulani, wewe iwe mwisho wako kulia hivyo. Hajalia tena. Kuku anataka kuwika saa 5 usiku. Kuku huyo. Alafu anataka kuku kuku kuku, unasikia na kuku wa jirani kule kuku kuku kuku. Sema nyinyi viumbe vya kichawi mliyevaa maumbo ya kuku, mnachanganya majogoo. Acheni kwa jina la Yesu. Hujawahi kusikia majogoo anawika saa 5 usiku? Majogoo wapi anawika? Jogoo ana akili wewe. Jogoo ana saa ya Mungu aliyewekea hata saa 6, sio jogoo huyo. Ehe, hao ni jogoo wa kichawi wanayewaambia watu saa imefika ya kwenda kufanya nini? Ya kuruka. Jogoo ana akili, jogoo ana saa. Saa 6 kamili kuku mchana, lakini si saa 6 usiku. Mpaka saa 8 kuelekea saa 9. Ndio utasikia jogoo anafanya nini? Anawika. Kijijini ikitokea jogoo amewika nje ya muda usiku wa saa, kesho anakuwa kitoweo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Jogoo awike saa 5 aache. Yaani sio rahisi kijijini, hakuna kitu kama hicho. Iko hapa hapa mjini. Unasikia? Na wacha nikwambie, jogoo wa jirani akiwika na jogoo wako unasema kuku kuku kuku, unasema jogoo na wewe umeshaambukizwa. Siwezi kunyamaza nikisikia jogoo akiwika nje ya muda unayotakiwa. Nitasema ninafunga anga lote, nafunga watu kwenye miili yao, hakuna atakayetoka kwa jina la aliye hai. Kesho hawafanyi jogoo walie wawike tena, maana watazuia kufanya nini? Kutoka kwenye mwili wao. Usinyamaze, wewe ni chombo cha Bwana, si tu katika kuomba. Kwenye mtaani kwako wanafaidikaje? Badala wewe kuitaita watu baba baba, wewe ndio uitwe baba. Amina. Kama naitwaje baba? Wewe utakuwa baba lao. Wewe baba lao, haleluya. Wewe ni zaidi yao. Nisikilize. Tukae katika nafasi zetu. Saa ya wachawi kutawala umekwisha. Mimi mtaani kwangu sasa hivi nimechoka. Nasema hakuna wakuruka kwenye mtaani kwangu. Hakuna wakutoka kwenye mwili mwake. Aende mtaa wa 50 ama 100. Mtaa niliyopo nataka iwe kimya. Kimya. Tukifanya hivyo kwenye mji huu, wanaruka nje ya Dar es Salaam. Kuna mabaya tena. Lakini watu wa Mungu hawajajitambua. Ndio wako mstari wa mbele kuita wale waganga baba. Dadi, ukishamfanya kuwa baba, wewe ni mtoto wa mabaya. Mabaya yake anakupata asilimia ngapi? 100. Sema ninakataa. Mtu yeyote aliyekuwa ni mlango ya mabaya, kwa heshima nilimuita baba, lakini hakustahili kuitwa baba. Alistahili kuitwa mchawi, alistahili kuitwa mtoto wa shetani. Wewe niliyekuita baba, lakini mtoto wa shetani, nageuza jina hilo iwe ni mtoto wa shetani. Ewe mtoto wa shetani, na mizigo yako iliyepenya na kwangu, kila nafsi inabeba mzigo wake. Mzigo wako uwe ni wa kwako na ikufanye mabaya. Nasi wote tunaelekea kwa Baba wa milele katika jina la Baba wa milele. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu soma sasa. Wacha nikwambie, tunapopitia vipengele hivyo na kuomba, vifungo vingi sana vinakatika. Wacha nikwambie, watoto wetu wameharibika kwa sababu waliitwa baba na nani? Hebu pata picha sasa hivi, mimi niende na mtoto wangu kijijini, alafu awepo bibi, alafu aanze kuambia mwanangu, ewe mume wangu, nakamwambia wewe koma mara moja kabisa, huyu si mume wako, huyu kajuku kako wewe, acha hizo. Mwambie acha hizo, mimi sitaki utani utani. Anakuwa mume wako wapi? Ah, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Alafu kesho anakufa, roho zake zimejaa mtoto wako.
Inafika wakati wa kuoa, mtoto wako hataki kuoa kwa sababu gani? Si anaye mke? Kuna watu ambao hata kama ni mama, babu yuko ndani yako, maana si alikuwa anakuita mke wake. Nani aliyekutengana? Alivunja hiyo ndoa. Tutawafuatilia, sema tutawafuatilia waliofunga ndoa nasi bila ridhaa yetu. Sisi hatuna ndoa na mtu yeyote, tuna ndoa na bwana harusi mtarajiwa, katika jina la bwana harusi mtarajiwa. Na mtu mmoja aseme amen. Kwa nini bwana harusi mtarajiwa? Harusi itafungwa wakati wa unyakuo. Harusi itafungwa wakati wa nini? Wa unyakuo, tukienda kwenye harusi ya mwana kondoo mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hebu soma kwa jina la Yesu.
Mika akamwambia, kaa pamoja nami uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka na nguo ya kuvaa na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani.
Umeona, Walawi si Walawi waliruhusiwa kuwa makuhani. Makuhani walitakiwa kutoka kwenye nyumba ya nani? Ya Haruni. So swala la yule bwana kuwa Mlawi haikumpa kibali cha kuwa kuhani. Makuhani wote walitakiwa kutoka katika nyumba ya Haruni. Hata Musa hakuwa mkuhani. Hata wale Gersomo akina watoto wake nani? Musa hawakuwa nani? Makuhani. Makuhani wala hawakutoka katika nyumba ya Kohathi, ama ilitoka kwake nani? Kwake Haruni. Ndio maana yule Mlawi alikuwa nini? Hakuwa mkuhani wa Mungu halisi, alikuwa ni kuhani wa mabaya. Kumbuka na hata Wadani walikuja kumbeba. Wadani ndio wa kwanza kufanya nini? Kwenda kuabudu sanamu katika nchi ya ahadi, ambao katika Dan nilifundisha ya kuwa yeye atakuwa nyoka bafu kando ya nini? Kando ya barabara. Maana yake kwake Dani atakuja kutokea mpinga Kristo. Umeona, mpinga Kristo atakuja kutokea Israeli katika kabila la Dani. Ndio maana itafute kabila la Dani wapi? Katika Ufunuo utaiona haipo. Kwa nini? Atakuwa katika kundi la mpinga Kristo katika kipindi cha dhiki kuu. Ndio maana yule aliyeitwa baba na Mika, kaa hapa uwe kwangu baba na uwe kuhani. Umeona sasa, kama yeye hakuwa ni ana haki ya kuwa kuhani, alikuwa kuhani wa nini? Kuhani wa mabaya. Ndio maana Wadani walioungana na mabaya pia walimchukua na kumfanya kuwa nani? Kuwa baba kwao. Sema kila baba, lakini ni kuhani wa mabaya.
Kila baba, lakini ni kuhani wa mabaya, namvua baba wake, maana baba wa milele ndiyo kuhani anakaa ndani yako,
Ninamvua ubaba wake, maana baba wa milele ndiyo kuhani mkuu, naye nakaa ndani yangu, amenifanya niwe kuhani mkuu na niwe nipatanishe watu na Mungu wao, maana heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Kuanzia leo kila anayemtumikia shetani aliyepewa jina la baba kwenye koo za baba zangu, ninamvua jina hilo, nami jina hilo nampa Baba wa milele, naye ni Kristo Yesu, ambaye alifanyika kuwa ni kuhani wetu mkuu na kutufanya kuwa makuhani, nami ni kuhani wa ukoo wa baba yangu. Kupitia mimi nuru isambae katika ukoo wa baba, neema isambae katika ukoo wa baba, ya kuishi miaka mingi na kumtumikia Mungu na kuona wokovu wa Bwana ikisambaa katika kijiji na taifa langu na mikoa yangu na ukoo wangu na familia yangu, katika jina la Baba wa milele. Na mtu mmoja aseme amen. Baba wa milele unapata kwenye kitabu cha Isaya 9:6. Isaya anamtabiria Yesu ya kuwa atakuwa baba wa nini? Baba wa milele. Hebu soma 18:19 uone sasa huyu Bwana ambao Mika alimuita kama baba na kuhani, sasa anabebwa na Wadani.
Wao wakamwambia, nyamaza wewe, weka mkono wako kinywani mwako, uende pamoja nasi, uwe kwetu baba tena kuhani.
Umeona maneno aliyeambiwa na Mika, Wadani hawakujua kama makuhani walitakiwa kutoka kwa Haruni. Walishamwacha Mungu, ndio maana hawakuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Hakuna Mwisraeli ambayo angetaka Kuhani atoke nje ya nyumba ya Haruni, labda kama alikuwa amemwacha Mungu, ndio maana wanamchukua huyo nani, huyo Mlawi, wanamfanya kuwa baba kwao na kuhani. Sema, ninafunga kila kuhani
Nafunga kila kuhani kwenye ukoo wa baba
kwenye ukoo wa baba na familia ya baba zangu aliyetwikwa ukuhani kwa mabaya, ninakataa makuhani wa kishetani waliyevishwa mavazi ya kikuhani na baba yao Ibilisi, nao wakawa makuhani wa kuturutubisha mabaya katika familia na kozi.
ya baba
Ninakataa, ninakataa. Baba wa milele ndiyo kuhani wa familia yetu, nami akinipa kibali cha kuwa familia pamoja naye na kuwa kuhani wa milele pamoja naye katika familia ya baba zangu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Twende, hebu soma Samueli wa kwanza 10:12. Tuende baba, lakini mtu mkuu ama mtu mzee ama mtu kiongozi ama mtu yote ambaye ana tabia mbaya.
Naye akajibu mtu mmoja mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Bila shaka hiyo ni baada ya Sauli kutiwa mafuta na Samueli na kule Rama, na hatimaye kilichofuata ni nini? Akaambiwa Sauli na Samueli ya kuwa shuka kule chini utakuta wana wa manabii wakifanya nini? Wakitabiri, na wewe utatabiri kama udhihirisho ya kuwa Bwana alimchagua kuwa mfalme wa kwanza wa nchi ya Israeli. Lakini jamhuri wa muungano wa makabila 12 yaliyohusu watoto 10 wa Yakobo na wajukuu wawili. Naye pia alivyonena kwa lugha, watu wakasema ya kuwa hakika yake baba yao ni nani? Maana kama manabii wale wana wa manabii wananena kwa lugha, lakini nao na huyu bwana pia mwana wa Kishi naye ananena kwa lugha. Watu wale wakijua kama kashatiwa mafuta, maana walikuwa hawajatangaziwa, lakini wakauliza baba yao ni nani? Baba yako ni nani? Baba yako ni nani? Baba zako ni wakina nani? Kuna wakati mwingine Lucifer ndio baba yako. Kuna wakati mwingine yule mganga ndio baba yako. Kuna wakati mwingine wewe unaongozwa na baba wa kimashetani. Nani? Yule mzee wa ukoo mnamuita baba, lakini anaunganisha watu na mabaya. Kataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila muunganiko iliyoniunganisha na mzee wa ukoo aliyejulikana kama baba kwenye ukoo wa baba, ninamvua ubaba wake.
aliyejulikana kama baba ukoo wa baba, ninamvua baba, maana umebeba muunganiko na shetani kwenye ukoo wa baba, fanya
Umebeba muunganiko na shetani kwenye ukoo wa baba, nafanya utakaso, nafanya upatanisho kwa jina la Baba.
kwa jina la Baba.
Na mtu mmoja aseme amen. Hebu soma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 12.
Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Bila shaka Elisha, bila shaka aliyekuwa anamlilia alikuwa ni Eliya aliyekuwa amechukuliwa na gari ya moto. Lakini Mungu anamwambia Eliya kuwa aende akapite na njia ya jangwani, ampake mafuta Hazaeli mfalme wa Sham, lakini pia ampake mafuta Elisha mwana wa Shafati, kisha amtangaze Yehu kwa kumpaka mafuta na kumfanya kuwa ni mfalme. Maana yake baada ya kukamilisha hizo kazi tatu, ilitakiwa ndipo Eliya sasa aongee habari ya kuondoka. Lakini Eliya hakukamilisha kazi alizopewa na Baba Mungu. Umeona hizo kazi alizokamilisha kazi hizo, alikuja kuwa na Elisha. Sema kuanzia sasa mambo yote mema ambayo hayakukamilishwa na baba zangu na baba yangu, mimi niyakamilishe kama Elisha alivyoyakamilisha ahadi zote ambayo Mungu alimwahidi baba yake wa kiroho aliyemlilia akisema, baba yangu, baba yangu, na mpanda farasi wa moto, nami niyatimilize yote mapenzi ya Mungu yaliyoshindikana katika baba na baba zangu, katika jina la Baba.
ambazo Mungu baba yake wa kiroho aliyemlilia akisema, baba yangu, baba yangu, nampanda farasi wa moto, nami niyatimilize yote mapenzi ya Mungu yaliyoshindikana baba.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Baraka zilizotakiwa kwa baba na ukoo wa baba. Umeona, hata yale ambayo mimi Mungu ameweka kwangu katika maono, ukikaa katika mapenzi ya Mungu kupitia yale Mungu anafundisha kupitia mimi, unaweza ukayakamilisha. Kama mimi hayatakamilika kwangu, yatakamilika kwako. Lakini Elisha alitembea katika nyaya za nani? Nyaya za Eliya. Elisha kwenda kinyume. Umeona Elisha anaombaje? Alivyochukua vazi la Eliya iliyepigwa nayo mto Yordani na kugawanyika, alikuwa anaomba akisema, Mungu wa nani? Mungu wa Eliya, huku anapiga nayo nini? Livazi lile anapiga nayo mto Yordani, na hatimaye mto ukagawanyika. Elisha akatembea katika upako maradufu ya nani? Ya Eliya. Miujiza aliyefanya Eliya bila shaka za Elisha zilikuwa mara mbili yake. Tuliwahi kuhesabu hapa tulipokuwa tunajifunza kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wangapi? Wa Pili. Sio watakatifu wa Bwana. Kuna wakati mwingine wewe kuokoka hapa, wewe ulikuwa ni msakatonge katika makanisa, ulikuwa ni msaka mafanikio ama miujiza katika nini? Katika makanisa. Inawezekana mjini hapa ulipuyanga makanisa mengi sana. Inawezekana hapa nchini ulipuyanga makanisa mengi. Inawezekana hata nchi ya nje ulipuyanga makanisa mengi. Lakini je, wote hao waliokuwa unakwenda kwao alafu unawaita baba, je, walikuwa baba wa kimungu kweli? Walikuwa baba kweli? Walistahili kuitwa baba? Sema, Baba nisamehe kwa ajili ya kuita mtu niliyekutana naye baba.
Baba nisamee kwa ajili ya kuita mtu niliyokutana naye baba.
Ni kweli Bwana, nimeenda katika makanisa mengi na katika madhehebu mengi na kukutana na watumishi wako wengi, niliwaita baba, hata nisiyostahili kuwaita baba, waliyekuwa na tabia mbaya na tabia zao zikahamia kwangu kwa sababu niliwaita baba.
Ni kweli Bwana, nimeenda katika makanisa mengi, katika madhehebu mengi, kukutana na watumishi wako wengi, niliwaita baba, na kwa na tabia mbaya na tabia zao kamia kwangu, sababu niliita baba.
Unisamee Jehova, uitengue kauli zangu, uifute kwenye kinywa changu na maisha yangu ubaba niliyejiwekea kutoka kwa wakala wa shetani, katika jina la Yesu.
Samehe Jehova, utengue kauli zangu, fute kwenye kinywa changu maisha yangu, Baba nilojiwekea kwa wakala wa shetani, katika jina la Yesu.
Kila aliyeniita mwana nami nikamuita baba, akaniunganisha na kuzimu, akaniunganisha na shimo isiyokuwa na kina, kwa mamlaka ya jina la Bwana ninaamrisha shimo iliyokuwa na kina iliyenimeza initapike kwa jina la Baba wa milele, itapike hatua zangu kwa jina la Baba wa milele.
Aliyeniita mwana nami nikamwita baba, akaniunganisha na kuzimu, na shimo mamlaka jina la Yesu, amrisha na kila iliyonimeza ili jina la Baba
Nami namtwika yule niliyemwita baba hatima yake ya mabaya, hatima yake ya balaa, hatima yake ya kumtumikia shetani, namrudishia mabaya yake ya magonjwa, ya milango anayepenyeza mabaya, nami najiunga na Baba wa milele.
nami nikamwita yake ya mabaya, hatima yake ya balaa, hatima yake ya kumtumikia magonjwa, milango anayotengeneza mabaya, nami najiunga
Maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya.
ndani ya Kristo kwa kama ya kale
Tazama, ya kale amepita, ya sasa amekuwa mapya, na sio yeye anaishi, bali Baba wa milele. Nawe Baba wa milele unayeishi ndani yangu, uondoe miunganiko yote iliyoniunganisha na baba niliyewaita baba, hata makanisani, hata kwa waganga, hata kwa wakuu wa nchi, hata kwa viongozi.
Baba unayeishi ndani yangu, ondoe miunganiko yote iliyoniunganisha na Baba, Baba niliyoita Baba, hata makanisani, hata kwa waganga, hata kwa wakuu wa nchi, hata kwa inawezekana ili
Inawezekana nilienda kwa viongozi ili anihudumie kiserikali, nikamuita baba, lakini ni mtoto wa Ibilisi, nami nikaunganika na Ibilisi, najitenga na Ibilisi na wakala wake wote waliyefanyika kuwa baba kwangu ya mabaya.
mtoto wa Ibilisi, nami nikaunganika na Ibilisi, najitenga na Ibilisi na wakala wake wote waliofanyika kuwa baba kwangu mabaya yote, baba mabaya katika
Ninang'oa mabaya yote, ninang'oa ubaba wa mabaya katika taifa, katika mikoa na wilaya, katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika huduma yangu, kwa mamlaka ya jina la Baba, yote aondoke kwangu katika jina la Baba, katika jina la Baba.
jina la Baba yote aondoke kwangu katika jina la Baba, katika jina la Baba.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Bila shaka neno baba pia inatumika kwa ajili ya mwanzilishi wa ama taasisi ama nchi ama kazi ama hata ukoo wako, yule mwanzilishi Wa ukoo wako, bila shaka jina lake linatumika, naye anaitwa baba yenyu kwa misingi wa Biblia. Wenyu mnamwita babu wenyu, lakini bila shaka kwa lugha ya maombi ni baba yako. Kila mwanzilishi wa jambo alijulikana kama baba. Hebu soma Mwanzo 4:20 mpaka 21. Taka tuombe, taka tuombe, taka tuombe, taka tupige hatua, taka tupige hatua ili tuombe. Tumeona baba ambao ni mkuu. Mtu yote mkuu unaweza kumuita baba, mtu yote ambao ni mzee ama mganga ama mtumishi, lakini pia mwanzilishi wa eneo lolote ama mwandishi wamekuwa wakijulikana kama baba. Ndio maana hata wale ambao waliongoza nchi za Afrika kupata uhuru wanaitwa baba nini? Baba wa mataifa. Haleluya, baba wa taifa. So kama baba wa taifa unakuta ya kuwa anawezekana alikuwa katika misingi sio ya kimungu, basi taifa ilikuwa katika misingi sio ya kimungu. Kama unavyojua kule nyuma neno la Mungu alikuwepo kwa wote, wachache sana waliekaa katika mapenzi ya Mungu, lakini wapo waliekaa katika mapenzi ya Mungu. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao akao katika hema na kufuga wanyama.
Umeona waliekaa katika hema lakini walikuwa wanafuga wanyama, baba yao alikuwa ni Yabali. Umeona sasa, wafugaji kuna baba yao, wapiga miziki nayo baba yao hayupo, wacheza twisti baba yao nao yupo, wahubiri injili baba yao nao yupo, wapiga ramli nao baba yao nini, wanayefanya kazi mahala fulani pia wanayo baba yao, maana yake mwanzilishi.
Yupo.
Ehe, endelea kusoma. Naye kaka yake alikuwa ni baba ya wapiga mziki. Ehe,
Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
wapiga mziki na wanatwisti, baba yao alikuwa Yubali. So ukiona mtu amezama kwenye mdundiko wa mabaya, mwambie katika jina la Baba wa milele, ninang'oa baba yako, roho ya baba yako Yubali ndani yako ninaing'oa. Sema nang'oa roho ya Yubali, baba ya miziki ya mabaya yote, kila roho ya Yubali ambao ni baba kwa wanamiziki, wana twisti ya kishetani, wana miziki ya kitamaduni, wana miziki ya kimila na mabaya yote yaliyoniunganisha.
Nang'oa roho ya Yubali, baba ya miziki ya mabaya yote, kila roho ya Yubali ambayo ni baba kwa wanamiziki, wana twist ya kishetani, wana miziki ya kitamaduni, miziki ya kimila, mabaya yote yaliyoniunganisha.
Maana niliwahi kucheza twist ya kimizimu, twist ya kitamaduni.
Maana niliwahi kucheza twist ya kimizimu ya kitamaduni.
Ninaondoa roho ya Yubali nami naiunganisha ukoo wangu na miziki wa Baba wa milele katika jina la Baba wa milele.
Ninaondoa roho ya Yubali niunganishe ukoo wangu na miziki wa Baba wa milele, katika jina la Baba wa milele.
Na mtu mmoja aseme haleluya. Kuna mtu asisikie mdundiko wewe.
Haleluya.
Yani anakimbia akisikia mdundiko wewe, anaanza kidogo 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 kidogo, hajafika anakimbia, yani anaenda kidogo, yani ana Yubali amekaa ndani yake. Sema anakataa roho ya Yubali.
Nakataa roho ya Yubali,
Mtu kaokoka, lakini akizisikia hapo nje katulia, akashika shavu, kaenda mbali, anapiga, yani kichwa chake kinadunda na mdundiko ule. Anakumbuka mwaka wa 93, enzi zake hizo, enzi ya mdundiko. Anakumbuka mwaka wa 2005, enzi zake hizo. Nini? Yubali amejaa ndani yake. Sema nakataa roho ya Yubali.
nakataa roho ya Yubali
Lakini kuna wakati unahitaji kukubali roho ya nani? Roho ya Yabali unatakiwa kuikubali ili uwe mfugaji. Haleluya. Sema katika jina ya Yabali, baba ya wafugaji, nami navaa roho ya Yabali ya kuwa mfugaji, nifuge na nipate faida katika jina la Baba.
katika jina ya Yabali, baba wa wafugaji, nami navaa roho ya Yabali ya kuwa mfugaji, fuge na nipate faida katika jina la Baba.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nakwambia mimi nitakwenda mifugo yako, alafu natumia jina la baba wa wafugaji, utaona wakinawiri tu. Ona wakinawiri tu, maana si lazima yupo na neno la kuomba nayo. Ehe, soma sasa Nyakati wa 4, Nyakati wa kwanza sura ya mstari wa 4 ili tuinuke juu. Tamalizia siku ya Jumapili, hatujaona Mungu kama baba. Maeneo aliyomkosea Mungu, baba Mungu, tunakwenda kuyaendea Jumapili. Tutapitia maeneo yote ya ubaba tukihitimisha, na tutakwenda tutayararua rarua mababa wote wa mabaya, tutawararua rarua, halafu tutamweka baba yetu wa mbinguni kuwa baba.
Na Baba wa milele akiwa anatembea hapa chini. Sema haleluya.
Haleluya.
Soma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 4 uone ya kuwa hata unakokaa kuna baba wa pale unakokaa. Kumbe Bethlehem ilikuwa na baba yake. Maana yake nilikuambia neno baba pia imetumika kwenye Biblia kama mwanzilishi wa eneo. Umeona maeneo yote tunayekaa yana majina. Ama unakaa Tabata kwa bibi, ama unakaa Tabata Kimanga, ama unakaa Tabata Bima, ama unakaa Tabata nini Mawenzi, ama unakaa Segerea Tabata. Yote hiyo ina maana. Tabata imetokea wapi neno Tabata? Umeshajiuliza? Tabata kwa bibi ni bibi yupi? Kuna kabibi kalikuwa kanajulikana. Kalikuwa kanajulikana kwa kumsifu Bwana ama kalikuwa kanajulikana kwa kupiga matunguli? Unakaa hapo majumba sita, yalikuwa ni majumba ya jeshi, majumba ya kina nani? So unaweza kuja kuona palikuwa na majumba hapo sita, lakini majumba hayo yalikuwa ni mikutano ya mabaya. So ukiyafuatilia ndio utajua. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya mababa wa waanzilishi wa mabaya. Tukikamata mababa waanzilishi wa mabaya, maisha yetu yanakaa vizuri. Unakokaa kuna baba, kuna mwanzilishi. Wanayekaa Boko lazima wajue huyu Boko alikuwa nani, huyu Maboko alikuwa nani. Wanayekaa Bunju, Bunju alikuwa nani. Wanayekaa Nyaisozi, wanayekaa Upanga. Je, huyu wa Upanga, Upanga ulikuwa na maana gani? Ama ndio maana wewe kila siku ukichokozwa unakimbilia panga nyumbani kwako? Hujajua, lakini kuna baba mwanzilishi. Ile Bethlehem alipozaliwa Yesu na alipozaliwa Daudi, kule kwa Yese Bethlehem yupo mwanzilishi wake. Hebu soma tuone mwanzilishi wa Bethlehem ili tuombe. Lakini Jumapili tutafanya msako mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, barabara kwa barabara.
Na Penueli babaye Gedori na Ezeri babaye Husha. Hao ndio wana wa Huri mzaliwa wa kwanza Efrathi babaye Bethlehemu.
Efrati babaye nani?
Bethlehem.
Efrati babaye nani? Umeona, ndio maana ilikuwa inaitwa Bethlehem Efrata, maana palikuwa na Bethlehem ingine wapi? Kule katika eneo la Zabuloni, lakini huyu alikuwa mwanzilishi wake alikuwa ni Efrata. Efrata akawa ni baba wa Bethlehem, mwanzilishi wa eneo la nani? Bethlehem, sehemu maarufu ambayo wanakondoo walizaliwa pale, na akaja akazaliwa mwanakondoo wa nani? Wa Mungu. Inakuwaje Yesu anazaliwa sehemu ambayo wanakondoo alikuwa anazaliwa? Maana Yesu alikuwa ndio utimilifu wa nini? Wale wanakondoo pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu picha kuwa eti pale Bethlehem palikuwa na sehemu ya kondoo kuzaliwa, na kondoo waliyechinjwa katika hekalu la Yerusalemu walitoka wapi? Katika eneo la Bethlehem. Yesu kama mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu anazaliwa wapi? Bethlehem. Hivi ni vitu ambavyo vimeunganika. Na anazaliwa wapi? Azaliwi ndani ya nyumba, anazaliwa huko huko anakozaliwa kondoo wenzake. Haleluya! Mambo ya Mungu yanamuunganika, kuna kubatisha. Lakini je, mwanzilishi wa kijijini kwenyu pale ikoje? Mwanzilishi ya ile boma yenyu alianzaje? Ile boma lenyu lilianzwaje? Muulize mwenzako, pale nyumbani kwenyu palianzwaje? Efrata wake ni nani? Inawezekana Efrata wake alikuwa na, yani hata akijikua mguu anakwenda kutafuta kwa waganga. Hata akipiga miayo mara mbili mara tatu tatu anaenda, Bwana, hebu niangalizie fundi, nimepiga miayo. Watu wa Mungu ndio tunapuuzia, lakini washirikina, ametoka amejikua, kucha limeng'oka, anakwenda kuulizia kumekuwa vipi? Wewe umejikua hata kumwambia Mungu nini mbele, nini mbaya mbele kule baba, mpaka anajikua kwa. Hata akidondoka anakwenda, Bwana, hebu fundi niangalizie, nimedondoka. Lakini wewe mbona muulizi Roho Mtakatifu, kuna nini mpaka nimeanguka anguka? Inuka juu. Tunayo maeneo machache tunatakiwa tukamate kabla tujahitimisha mfungo wetu wa 23. Eneo la kwanza ni eneo la neno baba, lakini kwa mtu mkuu. Maeneo yoyote uliyewahi kwenda ukafanikiwa kumuita baba. Inawezekana ulienda mahali ukakuta mzee fulani ukamuita baba, ama kazini kwako, ama eneo lolote ukakutana na mtu ambaye ni mzima kuliko wewe Ukamwambia baba, akasema mwanangu, ama akaanza tu mwanangu, unajua 1 2 3, unasema ah, baba ni kweli, lakini je, huyo aliyemuita baba anastahili kuitwa baba? Kuna mwingine ukimuita baba tayari umeunganika na ibilisi. Kuna mwingine yeye ni ukimuita baba, baba yake ni ibilisi, baba wa uongo, baba wa watenda mabaya. Inawezekana huo ndio mlango. So tunataka tuyafute tuliowaita baba walio wakuu, hata wakuu wa nchi. Nchi zilizopata uhuru, uganga ulichukua asilimia kubwa kuliko uungu. Haleluya! Uganga ulichukua sehemu kubwa kuliko uungu. Haleluya!
Amen.
Hii lazima tukubali, maana ukirudi nyuma miaka 60 60 50 50, uokovu ulikuwepo wapi? Uokovu ulikuwa hamna. Sasa misingi mingi ya mikoa, wilaya, kata, tarafa, vijiji, hata mataifa yamejengwa katika misingi ya giza. Ndio maana unaona habari ya uchaguzi waganga wanachukua nafasi sana, lakini wachungaji tusimame tuombe ili Mungu achague viongozi wanayejua nini, wanayo hofu ya Mungu.
Amen.
Huyo mtu kashapata uongozi wake kwa sababu kaenda kwa babu kampulizia ndani ya kibuyu. Atakuongozaje? Si kupitia kwa yule babu. Anawabeba wote akili zenyu, anapeleka kwa babu. Akikohoa wote mnamsikiliza kijijini pale. Hakuna anachokifanya. Hakuna kazi ya maendeleo anayefanya. Ikija kwenye uchaguzi kazi, yaani mkishamchagua miaka 5 mnamuona mjumbani kule, yani kwenye mjengo kule mnamuona anachapa usingizi. Akija jimboni akikohoa wote wanamchagua. Mnaongea bwana akija mara hii hatutamchagua, akija pale mnacheka baba, baba anasema mwanangu nimekuja tena, nipeni hizo kura. Lazima uzitegue kwa jina la Baba. Haleluya.
Amen.
Mababa wasiyefanya kazi wapishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mababa wakurugenzi wapishe kwa jina la Yesu. Mababa waziri wapite kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mababa wabunge wapishe kwa jina la Yesu. Mababa wachawi wapishe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mababa wema wachukue nafasi zao kwa jina la Yesu.
Amen.
Waganga wanawekeza sana kuchagua viongozi wa nchi nyingi duniani. Ndio maana shetani anakaa kwenye nchi hizo. Hatukumuomba shetani. Hakuna sehemu ilitangazwa ya kuwa tunamuomba shetani ili virusi vya korona ifanye nini? Iondoke. Tulitangaziwa tuombe shetani? Tulitangaziwa tuombe Mungu. Ndio maana tunamshukuru Mungu, korona hamna. So shetani na viwema vyake aondoke na ubaba wa ibilisi kwa jina la Baba.
Amen.
Wako bize kupika hata wachungaji. Badala ya wachungaji tufunge na kuomba, wachungaji tumenyamaza tu. Lakini watu wamezama kule. Ibilisi anapandikiza wa kwake. Sema Baba, katika jina la Baba, Baba wa milele, ninafuatilia kila baba aliyo mkuu wa kwetu, mkuu wa eneo letu, mkuu wa kazini kwetu, mkuu wa kanisani kwetu, kila aliyekuwa mkuu maeneo yote niliyowahi kupitia, naye akaniita mwana wake, nami nikamuita baba, lakini yeye ana muunganiko na mabaya, muunganiko na ibilisi, muunganiko na balaa, muunganiko na laana.
Katika jina la Baba, Baba wa milele,
Ninajitenga na huyo baba kwa jina la Baba wa milele. Ninajitenga na kila baba, mtu yeyote mzima kuniliko mimi kuumri, ama mzee niliyemuita kama baba akaniunganisha na ufalme wa giza, ninakataa, ninakataa kuwa mwanae kwa jina la Baba wa milele. Ninahamia kuwa mwana wa Baba wa milele. Na mtu yeyote mwanzilishi wa eneo ninayekaa, eneo ninayekaa na mwanzilishi wake aliyekuwa ni wakala wa shetani, aliyeizindika eneo hilo na kulifanya kuwa eneo la shetani, ninaizindika kwa damu ya Yesu, ninaifanya kuwa eneo la Mungu. Eneo ninayekaa anakaa balozi wa mbinguni. Mimi kama balozi wa mbinguni, ufalme wa mbinguni inakaa katika eneo hilo, inalinda eneo hilo. Utawala wa giza kupitia baba mwanzilishi wa eneo ninayekaa, mkoa, wilaya, kata, tarafa na kijiji, ama kazini, ama kwenye biashara, aliyokuwepo mwanzilishi Naye kama Efrata.
Naye kama Efrata.
Efrata alikuwa ni baba wa Bethlehem.
Efrata alikuwa ni baba wa Bethlehemu.
Ikaja ikatokea nuru katika Bethlehem, kuzaliwa Yese, kuzaliwa Daudi, kuzaliwa Kristo katika Bethlehem Efrata.
Ikaja ikatokea nuru katika Bethlehemu, kuzaliwa yeye, kuzaliwa Daudi, kuzaliwa Kristo katika Bethlehemu.
Nami nasema ya kuwa kila Efrata wa mabaya katika eneo ninayekaa,
Kila kwa mabaya katika ninaamrisha huyu baba na mvua baba wake na mvua baba wake na mamlaka ya kulianzisha eneo letu, eneo letu, mtaa wetu, mtaa wetu, kata yetu, tarafa zetu, kwa mamlaka ya jina la Baba wa mbinguni, ninang'oa kila baba mwanzilishi wa kazi, mwanzilishi wa maisha yangu, mwanzilishi wa boma letu, mwanzilishi wa ukoo wetu, mwanzilishi wa familia yetu, kila aliyeanzilisha baba chochote kwenye maisha yangu, mwanzilishi wa kabila langu, ninafuatilia huyo baba wa mabaya, tenganisha, namtenganisha na ukoo wangu, tenganisha kabila langu, tenganisha mtaa wangu, tenganisha na eneo nalo, tenganisha na taifa langu, natenganisha.
ninaamrisha huyu baba na mvua ubaba wake, na mvua ubaba wake, na mamlaka ya kulianzisha eneo letu, eneo letu, mtaa wetu, mtaa wetu, kata yetu, tarafa zetu, kwa mamlaka ya jina la Baba wa mbinguni, ninang'oa kila baba mwanzilishi wa kazi, mwanzilishi wa maisha yangu, mwanzilishi wa boma letu, mwanzilishi wa ukoo wetu, mwanzilishi wa familia yetu, kila aliyeanzilisha baba chochote kwenye maisha yangu, mwanzilishi wa kabila langu, ninafuatilia huyo baba wa mabaya, namtenganisha, namtenganisha na ukoo wangu, tenganisha na kabila langu, tenganisha na mtaa wangu, tenganisha na eneo nayekaa, tenganisha na taifa langu, na tenganisha. Hebu nenda sasa mbele za Bwana. Yanda kapa tokoto na kapa yanda baria bakapa rindokoto na kapa neke mona makama ya baba ndaba kapa nama ratokoto na kapa kapa.
Natenganisha mabaya na
Ninafuatilia baba kijijini kwangu pale, baba wa rehema, kijijini kwangu pale, baba wa rehema, baba na mwanzilishi wa kijiji, yupo mwanzilishi wa kijiji kama alivyokuwepo mwanzilishi wa Bethlehem aliyejulikana kama Efrata. Lazima baba, kuna mwanzilishi wa mtaa wangu, kuna mwanzilishi wa eneo ninayekaa, kuna mwanzilishi wa baba eneo la kazi, mwanzilishi wa biashara ninayefanya, mwanzilishi wa huduma ninayefanya. Ninafuatilia kila aliyejulikana kama baba aliyepandikiza mabaya katika kila eneo la maisha yangu, na mabaya hayo yakaunganika na huyo baba, ninaamrisha zianze kung'oka. Baba wa magonjwa, baba wa balaa, baba wa nuksi, baba wa laana, laana zinazofuatilia maisha yangu ninazifuatilia kwa jina la Baba wa milele.
Baba wa magonjwa, baba wa balaa, baba wa baba wa
Kila laana, kila kuishi maisha sio marefu, nami Baba nafuatilia baba zangu waliyeishi maisha marefu. Baba yangu kama Adamu aliishi maisha marefu, Seti kama baba yangu aliishi maisha marefu, Kenani kama baba yangu aliishi maisha marefu, Mahalaleli aliishi maisha marefu, Jaredi aliishi maisha marefu, Enoko kati yao aliyeishi miaka michache aliishi miaka 105 ambao si haba.
Yaredi aliishi Enoko
Baba Metusela aliishi miaka mingi, baba wa rehema Lameki aliishi miaka mingi, hata Nuhu aliishi miaka mingi. Nami baba nitaishi miaka mingi, maana baba zangu wa imani waliishi miaka mingi. Baba wa mashetani, baba wa balaa, baba wa nuksi, baba wa laana, baba wa maagano, baba wa kichawi, baba wa kiganga, baba wa kimila, baba wa kimatamaduni, baba wa kidawa za baba wa rehema ya kienyeji, wote baba na wakusanya hao baba wote.
baba wa maagano, baba wa kichawi, baba wa kiganga, baba wa kimila, baba wa
Yanda kapa rato koto na kapa riabaraba kapa yandeberia kapa endokoto na kapa yanda kapa akapa rata kapa kapa yando na makapa endeberia bakapa randa barabakapa nama endebereberebe kemonama endakamana makama endokotone kama yababa kapa yababa baba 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 yababa baba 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 yababa baba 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 enda baba baba yababa baba.
Bwana wote Bwana, baba zetu wote baba mwanzilishi wa kazi yangu, mwanzilishi wa elimu yangu, mwanzilishi wa huduma yangu Bwana, Bwana niliwaita baba ambao ninaunganika nao Bwana, Bwana jina asante
Hata baba wa kimataifa, baba wa mataifa, baba wa kitaifa, mababa wote viongozi, baba wanayetenda mabaya, wanayetuunganisha na ufalme wa giza, mababa wote, baba wa bunge, mababa wabaya wote, baba anawafuatilia Bwana kwa jina la Baba wa milele, Kristo aliyetabiriwa na Isaya kama Baba wa milele, asimame kwa niaba yao, achukue nafasi zao wote waliojulikana kama baba, niliyowaita kama baba kwa bahati mbaya, niliwaheshimu kama wazee nikawaita baba, niliwaheshimu kama wakuu nikawaita baba, wakaniunganisha na mabaya. Maana watu wawili hawezi kwenda pamoja pasipo kupatana. Nilipatana nao pasipo kujua, lakini Bwana nisamehe, Bwana unitenganishe nao Baba, maana kila nafsi itabeba nafsi yake, itabeba mizigo yake. Hao mababa wabebe mizigo yao, kama wapo kwenye ukoo wa baba, waanzilishi wa ukoo wa baba, waanzilishi wa baba zangu, waanzilishi wa kijiji chetu, waanzilishi wa boma letu, Yatatata randa kaparaba randa baraba kapa yando na makapa endebekemo na makapa yandebelebe rabababa kapa randeberiaba rabababa rabababa. Mwanzilishi wa baba taasisi yote ya kishetani walioingiza watu wako, nami nachukua nafasi sasa ya kushika mkono wa kila anayesikia sauti hii ama aliyepo katika eneo hili. Tunakwenda Baba mahala popote palipokuwepo Baba, hata baba mganga aliyepelekwa akaitwa baba kwa niaba yake akiwa mdogo, ninafuatilia kwa jina la Baba wa milele yando nakapa baraba rabanda bakapa endeberia bakapa yando na makapa endebekemo na makama endabarabakapa randabakapa kapa kapa endokoto na kapa. Walioanzisha laana katika koo zetu ni baba wa mabaya, waliyemtumikia shetani ni baba wa mabaya, waliyemtumikia ibilisi ni baba wa mabaya. Kila baba wa kishetani, kila baba wa kimagano, ninafuatilia na Baba, kila baba alianzisha mabaya kwetu ninafuatilia katika jina la Baba. Endokoto na kapa yenda bakapa, laana inayotafuna watu kwenye ukoo na familia yangu, ukoo na familia ya mtu huyu Baba, ninafuatilia kwa jina la Baba, ninafuatilia kwa jina la Baba. Akapanama endeberia bakapa na makama endokoto na kapa yando na makapa kapa indokoto na kapa nama yanda baraba rababanda bakapa yandeberia bakama nama enda bakama nama kama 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 endokoto ne kemo nama yando na makapa riara bakapa rabanda bakama nama endeberebe rabababababababa yandaba rabababababababa enda baba baba yababababa yabababababa endebebebebebe endeberia bakapa yando na makapa yabababababababa endababa yababababa endabababa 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 endababababababa endebebebebebebebe andababa yababababa yababababa endababa rabababababa endebebebebebebe endabakapa yandaba rabababa yababababa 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 yabababababa yabababababa endababababababa yandeberia baba yandaba raba kapa kapa endebe yabababa yabababa, aliyeshikilia akili za watu na nyota ya watu kwa sababu ya kuitwa babu, kwa sababu ya kuwa mwanzilishi wa anakokaa mtu huyu, mtaani kwake, eneo lake, anga lake na nchi ni makusanyiko ya maji.
Yanda
Ninafuatilia kwa jina la Baba wa milele, katika jina la Baba wa milele, ninafuatilia kwa jina la Baba wa milele. Yanda kapa akapa ratatatata ratakapa randabariakapa yandu na makapa endebebebebebebebebe andababababababa. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu aliyejiita mtumishi wa Mungu, lakini aliunganika na ufalme wa Mungu, nami nikamuita baba, nami nikaunganika naye, na mabaya yake yakawa katika afya na maisha ya watakatifu wako. Ninaamrisha yatoke, naamrisha yatoke katika jina la Baba wa mbinguni. Ninatoa Baba maagano ya mabaya yote katika baba wa kiroho, baba waliepandikiza mabaya ndani ya kondoo wao Baba rindeberia yanda bakapa. Ulikwenda mahali ya maombi ukawekewa mkono, ulikwenda mahali fulani ukatabiriwa, ukaunganishwa na roho ya kutabiria uongo, roho ya kutabiria mabaya, katika jina la Baba wa milele. Yandebekepo endabariaba randeberiaba rabababababa rendeberiababababa endokotona kapa rendeberia kapa kapa yandona makapa endebekeponama yabaraba rababababa endebebebebebebe endabaria babababa yabababa yabababa yababababa endababa yabababa endeberia kapa yandona makapa akapa ratatatata kapa retokoto na kapa yandaba raba raba baba baba yande be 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 anda baba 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 ya baba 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 rende beria baba baba kapa rande beria kapa rendo koto ne kepo enda kama na makama endo koto ne kemo nama rato koto na tenganisha wote na mabaya katika maeneo yaliyoadhimishwa na baba wa mabaya na baba aliyeunganika na ufalme wa giza. Ninang'oa kwa jina la Yesu, ninaharibu kazi yote ya giza na watenganisha na matokeo yote ya mabaya yote. Neno lako italie maeneo yote na mabaya yote yatoke, balaa zote, madhabahu zote, Miaka mingi, madhabahu ya kuanza na kutofikia mwisho, madhabahu ya kuzaa mapoza, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya kutokudumu kwenye ndoa, madhabahu ya kutokupata watoto, madhabahu ya kuzaa mapoza, kupata ujauzito na kuharibika, madhabahu ya kuanzisha biashara na kutokufikia hatima yake, madhabahu ya kupata kazi na kuharibika, madhabahu ya kutokupiga hatua, madhabahu ya fedha kuyeyuka, madhabahu ya kuibiwa, kuchukuliwa fedha zako zote kupitia mazingira tata, madhabahu ya kufungwa akili na mawazo ya watoto wako, watoto wetu waliofungwa hatua zao na vibali vyao kwa sababu ya mababa wa mabaya, mababa ya kufunga akili za watoto, kuchukua nyota zao. Ninafuatilia mababa hao wote kwa jina la Baba wa milele. Yatokotona kapa rindebereke ponama randa baraka kapa yatokotona kapa rindebeke ponama rindeberiaba kapa yanduna makapa rindororokoto yandebebebebebebebe yabababababababa yandebebebebebaba yanduna makapa nama onda barakapa yandeberea randona makapa ratokotona kapa yanduna kapa riria tokotonekepo endabakapa na makapa endokotonekemo nama rindeberia kapa nama ondeberia pakotonekemo endeberia ndakapa nama shando nama endebarabara kapa nama kama ondeberia takapa yatokotonekepo endebekepo nama kama ondeberia ndakama yando nama kapa endokotonekemo yandebereba radabakapa rabakapa kapa rendororokoto yandeberebe rabakapa yandakapa yandaba randeberebe rababababa rababababa kapa randeberiaba rabababa yabababababa yabababababa yabababa yandakapa ratokotona kapa yabababababa baba rababababa yababababa rabababa mafuta uliyepakwa, mabaya uliyepakwa, maji uliyenyweshwa, rinda kapa rando kotona kapa yababababa yabababababababa enda babababababa yabababa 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 rabababa yabababa yanda baba yande berebe rabababa yababababa yabababa enda bababa yande bebebe yanda kapa yando nama kapa ende bebebebebe enda baba baba yabababa baba enda bebebebe yabababa baba yababa baba baba yandeberia baba yababa baba yababa yababa enda baba yando nama kapa endo kotona kapa rindo kotona kapa rinda baba raba baba baba ende bebebebe baba zake waliyemfanya achukuliwe na kuwekwa kwenye pango ile la wanaukoo, ile pango na yule nyoka aliyekuja kwenye zizi na kuwameza na kuwachonya baraka katika zizi, waliyechukua nyota yake, aliyemmeza amtapike kwa jina la Baba wa milele. Nafuatilia nyota iliyoshikiliwa kimizimu, iliyoshikilia kiukoo, rindo koto na kapa akapa rinda bariaba raba kapa rato kotona kapa endo kotona kapa, waanzilishi wa kuchanganyikiwa, waanzilishi wa uchizi, waanzilishi wa baba umwehu, kwa jina la Baba ninayatoa kwa jina la Baba. Rindo koto raba kapa rata kapa rato kotona kapa yanda baba ya baba ndaba raba ndaba kapa rendo kotone kemo enda baba ndaba raba baba ya baba ndaba ya baba ya baba baba ndaba baba ende bebe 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 onda baba raba baba baba kapa rindo kotona kapa rinde bereketo yandu na makapa endo kotona kapa rinde bere kapa yanda kapa kapa rindo kotona kapa yanda ba raba baba yande beria baba enda baba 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 enda baba baba enda baba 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 enda baba baba ya baba ya baba baba enda baba raba yanda ba ya baba enda baba ya baba ya baba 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 ya baba baba ya baba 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 enda baba baba enda baba enda baba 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 enda baba rande beria baba baba enda baba baba enda baba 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 ya baba baba yanda beria baba ya baba baba yanda kapa rindo koto ya kapa yande bebe bebe onda bariaba rando rama kapa onde beria baba baba yande beria baba baba endo koto na kapa enda baba ya baba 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 enda bebe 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 enda baba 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 yanda baba baba enda baba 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 yande beria baba baba anda bakapa rindo koto na kapa enda baba endeberia kapa rato koto, hatua zao, vibali vyao, matokeo yote ya muunganiko na Warudishe kwenye asili zao, na wale mababa wote waliochukua baba nafasi ya kuwa baba zao, na watenganisha na wao, na Baba naunganisha na Baba wa milele. Kuanzia sasa wawe chini wa Baba wa milele. Baba wa milele awalinde, maana alimwaga damu yake kwa ajili yao, alitoa uhai wake kwa ajili yao, na kuanzia sasa wawe chini ya ulinzi wake, awe ni mwanzilishi wa tunakokaa, mitaa yetu, taifa letu, mikoa na wilaya zetu na vijiji vyetu na makabila zetu na mataifa yote, na jina lako ewe Baba wa milele ipate kutukuzwa, na katika jina la Baba wa milele. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema asante Bwana kwa ajili ya mfungo wa 23.
Asante Bwana. 23.
Jina lako lizidi kutukuzwa Bwana, tunapoendelea kufunga na kuomba.
Jina lako
Tupe uwezo Bwana, maana tunayaweza yote katika wewe Baba wa milele ututiae nguvu tunapoingia katika mfungo wa 24. Bwana, neema yako iambatane nasi hata katika kuendelea kufunga, na vyote vilivyojificha vifichuliwe Bwana na kuondolewa katika jina la Baba wa milele. Na mtu mmoja aseme amen. Basi tunafikia mfungo wetu. Kama unapiga makofi, piga makofi ya afya kwa ajili ya Baba wa milele. Tunafikia mfungo wetu wa 23. Hongera sana